Hiyo tunataka kuwatambua watoto wetu. Watoto wanakuwa sehemu ya kanisa na watoto wanakuwa na sehemu kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Yesu alisema ya kwamba ebuni watoto wakuje kwangu. Bwana sifiwe. Hey, kanitha nĩngũmũhe mburiki, ndĩmũhe mburiki, mũthiĩ na hau nja andũ marie story, waongee story mingi. Sasa jamii, nimewaambia hii ni nyumba ya Mei. Bwana sifiwe. Mbona unanyamaza? Don't be carried away by anything. Be here. Nasema leo ni siku ya watoto na tunataka tuwatambue. Bwana wetu asifiwe. Nani hapa hakukuwa mtoto? Wewe wale mwana. Wewe wale mwana. Ulikuwa mtoi. Na umekuwa hivyo sababu ulikuwa mtoto. Bwana wetu asifiwe. Na unajua kabisa kabisa tunapea wangwa tumaini na watoto. Kama tunaona kuna watoto, unaona there is future for the child. And so today it is our day to honor them. Vile tu watafanya we honor them. Na tukishawapatia, tutawapatia sehemu kadhaa, lakini sehemu ya kwanza itakuwa ni sehemu ya Bible study. Tukimaliza Bible study immediately, ndio sasa tutaingiza watoto, tutawaasha in whatever they have for us. Sasa umuthi tugukorwo na ibada ya ciana na tũgwĩka ũrĩa mareka tondũ nĩ marathimĩtwo na kĩheo kĩa wana. Kwa hivyo kila watatuambia tufanye, hata sisi tuwe kama watoto wa Yesu. Bwana wetu asifiwe. And for that reason I want to usher in our praise team. Na kuna kitu inanipendeza na mimi sababu I'm always observative. Kuna wakati unaweza ambia praise team imbeni wimbo moja mnaimba tano. Hiyo ni makosa, sababu tuna observe a lot of things. So today a very good worship song itatuongoza katika hiyo eneo ingine for those 15 minutes. Once worship song and then we worship God. Tukimaliza hiyo nitawaambia what is next. Karibu watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Tukamwabudu Bwana. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea.
Praise to your Maker. Ni kama sieleweki, nasema mwinulie Mungu wako mikono, mwabudu kutoka kwa moyo wako, mpatie sifa, manake yeye ni Mungu. Haifai kamwe kunyamaza na mema aliyokutendea, mazuri aliyokutendea. Yeye ni Mungu mwema, Mungu wa milele. We thank you. We thank you, Father. We adore you, Jehovah God. There is no God like you. In holiness and majesty and greatness, our Father, we bow in your presence, our Father. Receive all the glory, receive all the majesty, receive, receive, receive. Our Father, our Savior, mighty one of Israel, what a great What a greatness, Father. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Receive. Jesu wĩ mwega, Jesu wĩ mwega, Jesu wĩ mwega, Jesu wĩ mwega, Jesu wĩ mwega. We love you, Jesus. We love you, Father. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you. We love you, Father. Tiga wa mwena wa gũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria na njĩra ya atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩkũmenya nĩ nawe wĩ mũtũũrĩri. Rĩu ngũtegereire nĩgetha ngũmenye, nyone ũrĩa wĩkaga arata au, o maithoragĩria igoga ngũmenye ciao ciothe nacio nĩigathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe wĩ mũtũũrĩri. Our Father and our God, in the name of Jesus, we praise you, we worship you, we exalt you, Jehovah. There is no other God like you in heavens and earth, our Father. And so do our heart praise and exalt you, Jehovah. Receive all the glory this day. Receive all the praises, our Father. We humbly come to praise you. We humbly come to celebrate of your greatness. Receive our sacrifices, our Father. We have come, our Father, to be blessed of you. We have offered our hearts, our Father. Oh, Jehovah God, touch us with To bless us, our Father, to answer our issues, to heal us, our Father, to inspire us unto you. You are worthy. We give you all the glory. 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 The mighty name of God the Father, we pray and we believe. Let us appreciate the presence of God once again as we continue. Bwana wetu asifiwe. Naomba praise team tunaweza kukaa, na huu ni wakati wetu wa neno, our Bible study hour. And I want to welcome Elder Maina ambaye ni mwalimu wetu siku ya leo. Tuweke mikono pamoja tunapoleta mwalimu wa neno. Tuweke mikono tena, we lift our God. May God bless you, brother, in Jesus' name. Let us pray once again. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu, namkabidhi mtumishi wako anaponena, anapoleta ujumbe wako, tuweze kufahamu, kuelewa mapenzi yako. Kwa jina la Mungu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. God is good all the times. How about now? How about now? Is good too. Bwana asifiwe sana. Shangilie Bwana kwa makofi kwa sababu ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema kabisa. Yesu ni mwema na ametupenda, amenipenda zaidi na amenipatia nafasi hii niwe katika ukumbi huu. Naomba tukae chini mbele za Bwana. Today is a special day, maana ni siku ya watoto, na tumeanza na Bible study, na I thought tutasoma kama watoto wako ndani, lakini ni vizuri tu maybe they will join us as we continue, maana tunasoma kuhusiana na watoto, na kama vile mchungaji wetu alianza kusema vile watatuelekeza ndivyo tutakavyofanya, vile tutakavyosoma, hata kama tutasoma zaidi tukinena kuhusu watoto, tutamakinika, tutabarikiwa, maana hata sisi ni watoto wa Mungu. Sema amen. Nimebarikiwa. Na kwa wale pengine hawanifahamu, kama kuna mmoja naitwa Elder Maina ama David Maina ama Baba Domo, Baba Joy, Baba Precious, na Yesu ni Bwana. Kama vile mchungaji wetu ametutangazia, nirudie tena siku ya leo imetengwa kirasmi sababu ya watoto wetu ili wapate nafasi ya kushikilia ibada katika presentation na mambo yale mengine Mungu atawasaidia. Na sisi kama viongozi ama mimi kama mwalimu wa Bible study siku ya leo ninanena kuhusu watoto, maana najua kwamba kama vile mchungaji wetu ametuambia tena, all of us we were once babies, all of us we were once children, and we developed and we developed mpaka tukafika mahali tumefika. Praise be to God. Kwa hivyo you are once a child, you are once a baby, and even now you are a child of God. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, you are a child of God. Amen. The Bible says in the book of John ya kwamba wale wote waliokuja kwake, waliomwamini, he gave them power to become children of God. Bwana asifiwe sana. So we are, even now, we are children of God. We are sons of the Most High God. So even as we learn about our children, even as we learn about how to relate with our children, hata sisi, our God view us. Mungu wetu anatutazama sisi kama watoto wake. Na kwa sababu kwa ukweli sisi ni watoto wake, naona najua kwamba tutabarikiwa. Nimeanza kwa kusema mtoto ni nani. I started by defining maybe from my knowledge kidogo who is a child. Na even as I defined, I know everyone knows who is a child. Na nikasema ya kwamba A child is a person. That's one thing. A child is a person. Maana mbele ya macho ya Mungu mtoto ameumbwa kamili. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu Mungu alikuwa amebakisha, amemuumba akiwa kamili. So a child is a person that is between birth and puberty. Yaani ako katika hiyo kipindi kutoka siku za kuzaliwa mpaka wakati wa kukomaa. Huyo ndiye tunayemuita kama mtoto. Na another definition that I give a child are special persons with undiscovered potentials and possibilities. They are carriers of kingdom mysteries. Bwana asifiwe sana. Hiyo inamaanisha, okay, I repeat, another definition of a child. A child is a special person with undiscovered potentials and possibilities. They are carriers of kingdom mysteries. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can we say amen? Amen. Ya kwamba mtoto ni mtu special. A special person is a person, ni kumaanisha ameumbwa in the image and the likeness of God as we have been made. Bwana asifiwe sana. That means mtoto akizaliwa hakuna design Mungu alikuwa amebakisha, amemuumba in a special way. Ambia mwenzako, you are special. Bwana asifiwe sana. The Bible says that we are fearfully and wonderfully made. Can I describe a bit what I mean by being special? Being special means when God was creating us, the Bible says, ukisoma in the book of Genesis, God took his time. He called the heavenly council. Akawaita wale wako juu mbinguni. Akasema, let us create man. Bwana asifiwe sana. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo, it is a decision, a deliberate decision that God made to work out with his effort, with his hands, ili aweze kuumba mtu. Na hapo tunamwona wakati Mungu alipoumba mtu, Biblia inasema alimweka mfano wake. Wakati tunapokuwa na simu, kama sasa kila mtu akitoa simu yake, kuna wenye wako na Nokia, kuna wenye wako na Oppo, wengine wako na gani? Huawei, mwingine? Another one? Samsung, another one? Kwa hivyo hizo majina tunasema ndizo tunaweza ita, those are brand names. Si ni kweli? Brand names. Na ukiangalia simu ya Samsung ama ya Huawei, kuna image. Si kuna kuwa na image. Listen to me, just listen to me so that we can get what I'm trying to elaborate. Kuna image. Kwa mfano ukinunua simu ya Apple, si inakuwa na image ya Apple. So that image, it talks more about who made it. Bwana asifiwe sana. It is a way to recognize, it is a way to identify it that this one imetengenezwa na company ya Apple. Bwana asifiwe sana. Na hii imetengenezwa na kampani ya Oppo. Hii imetengenezwa na kampani ya Samsung. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukiwa mtoto ama mtoto anapozaliwa aliumbwa na akawekwa image ya Mungu. Bwana asifiwe. A child is a person. That's why I've said is a special person with undiscovered potentials and possibilities. And again I have said they are carriers of kingdom mysteries. That one means if you take a phone, a phone has so many, so many, so many functions. Na mara nyingi hatutumiangi functions zote za simu. There are other undiscovered potentials or use functions in a phone. The same when God creates a child, wakati Mungu anapokupatia mtoto, anamweka mambo makubwa ndani yake, siri nzito, nguvu nzito, destiny nzito ambazo hazijatambulikana. Bwana asifiwe sana. So that's what I thought I could call my definition of who a child is. That ati ni mtu ambaye Mungu amemuumba na akaweka alama yake, image yake, akasema huyu ndani yake nimeweka mambo makubwa, destiny kubwa, mambo mazito, so many functions that are in this person.
It is a special person. Halafu anamleta. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani mtoto anavyoletwa? Wakati Mungu anapoumba huyu mtoto, anampeana mikononi mwa mama na baba. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of, I'll read verse to that effect. Nitasema ya kwamba mtoto ni kipawa. Kwenye kitabu cha there is that verse that talks that a child is a gift. 127, Psalms 27. Sorry, let's start with James. James 1 verses 17. Baba Jerry. James 1:17.
Ni Yakobo 1 mstari wa 17. Sema hivi. Ni Yakobo 1:17.
Yeah.
Kila kutoa kuliko kwema.
Sorry, Soma 7. Yes. Soma mstari wa 7.
7.
Is it 17? Yes, James 1:17. Yeah.
Ndiyo.
Yeah, ni hapo tu. Endelea, endelea. Kila kutoa kwema.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba na kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Amen. Bwana asifiwe. The Bible talks of every good and perfect gift. Bwana asifiwe sana. Every good and perfect gift comes from the Lord. Bwana asifiwe sana. I'm talking to parents right now, now that watoto hawajakuja. But I want to talk to us as parents that wakati Mungu ameumba huyu mtoto na image mzuri na akaweka siri nzito na mambo mzito, ana present kwako as a gift. Bwana asifiwe sana. A special gift. That's why the Bible says every gift, every special gift come from above, from the Father. Bwana asifiwe sana. So wakati sisi tunapoletewa watoto na Mungu, kitu cha kwanza nataka siku ya leo wazazi tujue ya kwamba children are gift from the Father. Bwana asifiwe sana. And they are not just gifts, but they are special gift. Sema special gift. Amen. Ukikuwa na hiyo perception, ukikuwa na mtazamo wa huo ya kwamba mtoto ni zawadi, ni zawadi nimepewa na Mungu, na ni zawadi ambayo imekamilika, na ni zawadi ambayo iko na muhuri wa Mungu, image of God and likeness of God. So it is a valued gift. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kipawa cha dhamana. Bwana asifiwe sana. My friend, if you have that perception in you, for sure utapenda huyu mtoto, utamtuza, you will embrace that baby because for one, you have known he has come from above. Above. Bwana asifiwe sana. Above ni kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, utajua amekuja akiwa complete. Maana wanaotengeneza mashine hizi tunatengeneza kama laptop hawawezi wakaweka image yao kama haijakuwa complete. Si ni kweli? Ukiona gari imewekwa image ya Toyota ikiwa showroom, kuna mahali haikuwa imewekwa image. Image ni wakati it has been tested, proved and certified that is okay for use. Inawekwa Toyota, inatolewa. Bwana asifiwe sana. Ili isiaibishe mwenye alitengeneza. Bwana asifiwe sana. So the same happens to us. When God created these children, he put his image in them. And then he dispatched to us. He gave you as the father. You are a custodian of an image of God. Bwana asifiwe sana. You are a steward. Your work is to take it positively, embrace it, and love it. Bwana asifiwe sana. So that's one thing that as parents we need to know. Watoto ambao wale Mungu ametupatia, wale wamefika adolescence, wale wako a certain age, hata wale ambao bado tunaona dalili wanakuja, nataka wazazi wajue ya kwamba those are gifts. Bwana asifiwe sana. Those are And not only gifts, but those are special gifts from the Lord. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na that perception, we will be able to take care of them. We will be able to appreciate God of what he has given us. Bwana asifiwe sana. That was means again, whatever mtoto yote ambayo Mungu amekupatia, irregardless of functionality ama uwezo wake, weakness yake, ama anything, that child is complete and that child is special in the eyes of the Father. Bwana asifiwe sana. Every child is special, every child is complete, every child is of a high level before the Maker. Bwana asifiwe sana. So it's upon you as the custodian, ni juu yako wewe ambao umeshikilia, ujue kutumia hiyo zawadi, ujue kutunza hiyo zawadi. Maana usipojua kutunza hiyo zawadi, unaweza sema hii haina maana. Bwana asifiwe sana. Ukipatia mtu hajui kutumia laptop, atakuwa na maana yake? Hata anaweza itupa, si ni kweli? But if you give somebody that knows how to use the functions of a laptop, the functions of a phone, the functions of everything, ataweza kutumia vizuri. So today, I want to tell you that our children, they are special gift from the Lord. Another thing I would like to say kuhusu watoto ni ya kwamba our God loves children. We are certain that God loves children. Bwana asifiwe sana. And that is why he has placed in them big destinies. Topic yangu nilisema ya kwamba children and their destiny. Why did I say that? I said this because I came to discover that these children, even though they are babies, even though they don't know who they are, but God in them, He has placed big destinies. Mungu ndani yao ameweka hatima kubwa sana ambayo bado iko katika level haijajulikana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kazi inatakikana kutoka hapa mpaka wakati hatima ya mtoto itakapofikia. Kuna kazi inatakiwa kufanyika ya wazazi, wachungaji, walimu na kila mtu, ili hatima ambayo Mungu ameweka ndani ya huyu mtoto ikamilike. Sema amen. Children and their children and their destinies. I want to say that God, our God, loves children. And that is why he has placed big destinies in their lives. And he wants them to be nurtured in his way and for his purpose to be revealed. If you read the book of Luke chapter 18, Elder tusomee. Chapter Luka 18. Luke chapter 18, 15.
Ni Luka 18 mstari wa 15. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguze, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea.
Lakini endelea hapo chini kidogo.
Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacheni watoto waje kwa Yesu. Sema amen. Watoto waletwe kwa nani? Yesu in his ministry, day to day ministration. Ikafika wakati kila mtu anajua the characters of children, characteristics of children. And one of the characteristics, na nimeandika mahali, one of the characteristics of our children is curiosity. Bwana asifiwe. Children are very curious. Si ni kweli? They want to know. They want to associate themselves of what is happening. Wanataka kujua ni nini inaendelea, nani yule, anasema nini, anafanya nini, anataka nini. Si ni kweli? That is the nature of children. Very inquisitive. Very, you see, wanting to know, wanting to know. Kwa hivyo, ikafika mahali katika huduma ya Yesu, akiwa mahali fulani akifunza, watoto wakaja. Another characteristic of children ni they are very social. Si ni kweli? Children are very social. Saizi tu watoto wakiletwa, hata kama ni wazungu tu, ni watoto tu, but innocent babies, waje tu na ukae nao, utaona wakikuja kwako tu na hawakujui, si ni kweli?
Wakuje, wakushike, wakuchekeshe, because that is their nature. They are very social. Now, I want to give us to explain this scenario. Wakati Yesu alipokuwa akiendelea kuhubiri, watoto wakaja kwa Yesu. Bwana asifiwe. Watoto wakaja kwa Yesu. Lakini Yesu alikuwa na protocol team, a protocol team of the 12 apostles, those who are going to with him. To them, they saw kama ni interruption. Si ni kweli? Or children were interfering with the preaching of Jesus, with Jesus' teaching. Lakini Yesu alijua who are these. Bwana asifiwe sana. He knew who are these. These are destiny carriers. These are people that in them God has placed. Ndani yao Mungu ameweka mazito ya ufalme wa Mungu kesho. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu mchungaji wetu alisema ambayo pia kimenitia nguvu ya kwamba whenever we see children we see hope. Bwana asifiwe sana. We see hope of tomorrow. Bwana asifiwe sana. Praise God. Kwa hivyo wakati Yesu alipoona watoto wamekimbia kwake, wamepiga kelele, wamekuja wamemsalimia high five, wamekuja wamemkalia kwa miguu, they came in that way. The jovial heart, openness of heart, willingness, inquisitiveness, wanauliza maswali. Yesu, kwa nini uko na nywele mrefu hivi? Kwa nini Yesu umevaa nguo yenye haina mishono? Maybe they were asking such questions. Ni kweli? Si watoto wanaweza uliza anything. Pengine hata walienda wakashika Yesu wakasema, Yesu nipee switi. Bwana asifiwe sana. Nawaza tu hivyo, but it is possible. Si inawezekana? Yesu nipee switi. Yesu hajakuja kwetu. Yesu jana tulikula chapo. Vitu kama hivyo. Yeah, children are capable, they can do anything. Si ni kweli? Sasa tunamuona Yesu akaona watoto walipokuja, protocol team. Unajua protocol team, they are no nonsense people. Toka hapo pale, toka pale, nini nini. Wakaanza roughing up children. Wakaanza kuondoa. We, meheria, watu kuu. Nyuma, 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 nyuma. Kaeni chini huko nyuma. Because that is the nature of security wa wakubwa na protocol team ya wakubwa. They don't want anything to interfere with the service, to interfere the order, because in their understanding it should be inafaa kuwa hivyo. Bwana asifiwe. But Jesus is God. Bwana asifiwe sana. And he know that hii ni kazi yake. Hawa ni watu complete, hawa ni watu special, hawa ni watu wamebeba mambo makubwa ya ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akasema no, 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 no. Maybe he stopped doing what he was doing. Akaacha kufanya vile alikuwa anafanya, akasema wacheni watoto waje kwangu. Bwana asifiwe sana. Msiwazuie, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Wale watakao kuwa kama hawa, wao ndio wenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akatoa mfano. Kitu ya kwanza, akaruhusu watoto waje kwake. Another thing, akatumia kufunza kila mtu ya kwamba wale watakaa kama hawa, wao watakubalika kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maybe unaweza eleza mambo mengi sana kuhusiana na mtoto na ufalme wa Mungu. Lakini leo neno langu lilikuwa tuache watoto waje kwangu, na ya kwamba Mungu anawapenda watoto. Bwana asifiwe. God loves our children. God wants our children near to him. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, whose responsibility is this therefore? It is our responsibility as parents. Tuwapeleke watoto kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwanza Biblia inasema msiwazuie, si ni kweli? Msiwazuie. Kwa hivyo Yesu anatuita siku ya leo, let us bring children into his house, kwa sababu anajua as we bring them into his house, wataandaliwa, watakomaa, na kile Baba aliweka ndani yao kitaanza kutumika. So I want to say that God loves children. Jesus loves children. And that is why he gave those children to parents, and he told them, he charged them that bring those children into my house, bring them to me. Siku ya leo nataka nikutie nguvu mzazi, nikwambie mpeleke mtoto kwa Yesu katika kumwombea, katika kumfunza neno lake, katika kumwonyesha njia za Mungu, na yeye Utapata mambo makubwa katika maisha ya huyu mtoto. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, Biblia inasema nini? So, Proverbs chapter 12 and verses 6, there is a word that says something there.
Mithali 12 mstari wa 6. Maneno ya waovu huotea damu.
Sorry, 22, 22, sorry, 22.
22 verse 6.
Yeah.
Yasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni majukumu yetu sisi kama wazazi. Bwana asifiwe. Ya kwamba tuwalee watoto kwa Yesu, hizo njia za Yesu, tumuonyeshe Yesu, tuwalee katika njia za Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba they will not depart from those ways. Bwana asifiwe sana. Na tutawalea hivyo kwa sababu kitu cha kwanza tutajua hawa watoto tumepewa na Mungu kama urithi. Si ni kweli? Ciana nĩ ũgai, ĩtiguo tuthomaga. Kitabu cha Zaburi 127, children are heritage, verses 3. Watoto ni urithi kutoka kwa Mungu. If we know that children, they are heritage from God, we will be able to take care of them. We will be able to train them up. Training a child does not only mean taking them to school. Biblia inasema train, in English inasema train a child in the ways he should go and he will never depart from them. Bwana asifiwe sana. Mlee mtoto kwa njia impasayo na yeye hataiacha. Bwana asifiwe. Si kumaanisha hakutakuwa na changamoto yenye saa ingine inaweza mtoa kwa Mungu, lakini kama ndani yako umeweka mambo ya Mungu itamfuata na mtoto atarejea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Our pastor teaches us that a child is like a plowed garden. Bwana asifiwe. Roho ya mtoto ni kama shamba iliyoandaliwa. And you the parent, you are the farmer. Bwana asifiwe. You are the, or you are the gardener. It is your responsibility to plant what you want to grow into that land. Praise be to God. Ni jukumu lako upande kile ambacho ungetaka kuvuna katika lile shamba ambalo limeandaliwa. Bwana asifiwe. If you want to plant insult, if you want to plant wickedness, if you want to plant those negative things, itamea tu mambo mabaya. Lakini kama unataka kupanda mbegu za ufalme wa Mungu, mlete kwa Mungu, muombee, mfunze neno la Mungu, muonyeshe mambo zote za Mungu, na ukifanya hivyo, yeye atatoa kile Mungu ameweka ndani yake na atamtumikia Mungu milele. Bwana asifiwe sana. And that is why the Bible is encouraging us today in that chapter number 22 of the book of Proverbs in verses 6 that we train up our children in the ways of the Lord. Training means sio tu kukaa chini na kiboko na kalamu kumwambia andika Yesu, Yesu, andika God, God. Hapana. That is one way of training. Another way of training our children, it is being an example to them. Bwana asifiwe sana. It is you being an example to them. Wale wanatufunza in various ways, wanatuambiaga children learn 80% by observing, isn't it? Wanasoma 80% ya kuelewa kwao kunatokana na yale wanao. Bwana asifiwe. So unaweza waambia, we, hapa tumeokoka, lakini nawe vile unafanya kama hujaokoka. So atashika yale umefanya, lakini najua hata mtoto akiokoka anaweza fanya hivi, anaweza fanya hivi, anaweza fanya hivi. So my dear parents, one thing we should remember that those are inheritance. Ciana nĩ ũgai, nĩ Ngai ũtũgaithĩirie. Mungu ametupatia urithi. They are inheritance from God. They are special gift to God. In them kuna siri nzito za Mungu. Ndani yao kuna unabii, ndani yao kuna uinjilisti, ndani yao kuna apostleship, ndani yao kuna presidents, ndani yao kuna engineers, ndani yao kuna big destinies. Bwana asifiwe sana. Those destinies can all only be realized by our good nurturings in the ways of the Lord. Bwana asifiwe sana. When we talk about Nurturing or training up our children, I have given an analogy of a garden that is plowed, a very ready garden, shamba ambalo liko tayari. Hiyo ndiyo moyo wa mtoto. Na kama tungepanda mbegu zile mzuri, ni wakati tuna control roho yake isiingiwe na mambo ambayo si mazuri. Bwana asifiwe sana. Maana ikiingia, itafika wakati ujaribu kutoa hayo mambo mabaya ushindwe. Bwana asifiwe sana. So brothers and sisters, let us bring up our children into the way of the Lord. Nilikuwa nimesema kidogo kuhusu characteristics of children. Okay, I know ni nyingi sana, lakini nilisema kama tatu hivi, na ndizo tu nitasema tu, maana nikupitia tu, maana watoto tunawaelewa zaidi. One of characteristics ya watoto nilisema ni curiosity. According to my understanding, I understand curiosity, it is that curiosity ni kwenda kumenya muno, etiguo? Always wanting to know, always want to know next. Who is that? What does he want? Even today, my small girl, Precious, kale kadogo tu, simu ikilia nyumbani, anasema nani hiyo? Anasema nini? Huyo daddy? Those questions. Bwana asifiwe sana. That is the nature of children. They are very curious. They always want to learn. They always want to know. And then another thing, they have social skills. Hiyo ingine nilisema they have social skills. Our children are very social. Hata saa hizi ukitoka pale, mtoto hata yule mtu, okay, kanisa hakufai kuwa na watu ambao hawaongeleshani, lakini saa ingine unaona unaweza nikanyaga kidole na mimi nikuwe na udhaifu nichelewe kukuambia pole, pengine ukisikia roho yako hutaki kunisalimia leo, lakini tukitoka utanisalimia. I'm just giving an example. Hata kama mimi sisalimii Pastor Kithome kwa sababu alinikanyaga kidole, nitoke pale nikute mtoto wake, mtoto wake atanichekesha, atanisalimia, atanihug. Si ni kweli? That is the nature of children. Bwana asifiwe sana. They are social skills. They are so forgiving. They are so loving. They are so accommodative. Bwana asifiwe sana. Another characteristic that I saw in children is creativity. Watoto will always find something to do. Bwana asifiwe sana. They will never be there idle. They will find something to do. Watapata kitu ya kufanya and doing it differently. Bwana asifiwe sana. They are always creative because as they create, they learn more. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiposa tunafunzwa sisi wazazi, hata mtoto ukiona anafanya kazi ya matope, muencourage tu, bora tu mchunge asipate shida, lakini kila kitu usimwambie hapana. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Maana when you give room, tunapeana kitu tunaita make a space. Mpatie nafasi, mpatie material, aendelee kufanya vile anafanya. My daughter Joy, nilikuja kujua kwamba ndani yake kuna lot of art. She likes drawing, drawing. Ukienda hata ile room yake amechora mapicha, anakuandikia hapa kwa switch ya stima, anakuambia switch off lights in my room. And you know that is creativity. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati alikuwa ameandikia ndugu yake, Felix, do not come here with noise. You see now, that is, she is very creative. Kazi yake ni makasi, glue na reams ya papers akachora. Bwana asifiwe sana. And one ni tulidiscover hivyo, tukamnunulia hizo ream of paper, markers, na we encourage creativity in her. Bwana asifiwe sana. So children are that way. They are very creative. Ndani yao kuna ile hali tu ya kutaka kutengeneza kitu, kujua kitu zaidi. So as parents, we are encouraged to allow them to be creative. Another thing I found out in children, they are people of integrity. They have integrity in them. What did I mean by that? I mean, mtoto anasema kile anafikiria ni kizuri kusema. Si ni kweli? It is speaking it the way he know, the way he seems it right to be said or to be done. Kwa hivyo hata wakati amekosea, integrity yake inamwambia he or she is doing the right thing. Bwana asifiwe. So pamoja na mambo mengine. Therefore, they have destiny that God has placed in them. Na tunajua kwamba tukiendelea ku encourage in that way, things will be good. So nataka kumalizia maybe kwa kutoa mifano kidogo tu ya watoto ambao tuko nao katika Biblia, na alafu ndio nimalizie. We have a child by the name of Samson in the book of Judges chapter 13 and verses 24. Waamuzi.
Judges 13. Nimechukua tu mstari mdogo wa 24.
Taisoma. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia.
25.
Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu watoto. Bwana asifiwe. Na mchungaji wetu alitukumbusha we were all children. Si ni kweli? And now we are great men, we are great women, we are great people in society. You are a big lady in a certain organization. Wewe umeshikilia familia kubwa ni kwa sababu kuna mtu alifanya kazi ya kutunza. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alifanya kazi ya nini? Ya kukutunza. Kuna mtu alikukutunza. That is why you can, unaweza kuwa pale biashara yako, you with the ability to reason, unaweza fanya biashara, uza na ununue. Uko na skills za kutengeneza maji, uko na skills za kuendesha gari. You can preach to us. You are a great man of a family because somebody somewhere nurtured you in a good way. Bwana asifiwe sana. Here in the Bible you have so many examples of children that have been brought, ambao walilelewa kwa njia nzuri, ambao ndani yao kulikuwa na destiny kubwa. Siku ya leo sisi our destinies yenye tumefika ama hata mahali tumefika na wengine tunagojea, ni kwa sababu kuna watu walishikilia kile Mungu ameweka ndani yetu. Wengine wakatambua na wakashikilia kwa maombi, wakashikilia kwa kutupeleka kanisani, na siku ya leo we can stand before people and bring the word of God. Bwana asifiwe sana. We can stand before the church and sing. We can stand before the people and do various things that God has helped us. I want to talk about Samson. Samson was a man that had a big destiny in Israel. Bwana asifiwe. Samsoni alikuwa na hatima kubwa katika Israeli. Alikuwa mtoto ambaye Mungu alikuwa amemuona. This one will deliver my people. Amen. Destiny ya Samson ilikuwa kwa mawazo ya Mungu. Unajua Mungu kwanza anaumba kitu kinamalizika na anaona mwisho wake, anaona kazi yake, alafu anakipeana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikipeana, aliumba Samsoni kwa mawazo yake na akamwandaa vizuri, alafu akampeana kwa Manoa. Bwana asifiwe. Si zote tunaelewa vile kulikuwa kabla Samsoni hajazaliwa. Kulikuwa na malaika anakuja, akatoka mke wake, akamwambia utapata mtoto. Mke wake hakuelewa ni nini hiyo, akaambia mzee wake. Mzee wake akasema wewe ni kama wewe huelewi kile kinaendelea. Wakaomba Mungu, basi kama ndio umesema arudi tena, na malaika akarudi. Si ni kweli? Siku zile Waisraeli walikuwa wanatandikwa sana. Walikuwa wanatandikwa sana na nani? Na Wafilisti, si ni kweli? So God akasema nao, hapa kwa Israeli sioni mtu ambaye anaweza chukua hii assignment. Akaumba Samsoni ndani ya biguni, juu ya biguni, na akamweka uwezo wa kupigana, akamweka nguvu, akamweka anointing, alafu akamweka kwa maisha ya mke wa Samsoni na sorry, Manoa na mke wake, si ni kweli? Wakamzaa mtoto anaitwa Bwana asifiwe sana. Tumeelewa mpaka hapo? Wakati Samsoni alizaliwa, tunajua yale mambo ambayo yalikuwa, lakini my word was this. Kile nataka tujue ni ya kwamba Samson was a great man, but before he became a great man in the world, in their world, he was a great man in the mind of God. Bwana asifiwe sana. God already had assignment of Samson. Mungu alikuwa ametengeneza kazi ya Samson na huduma yake ilikuwa kupigana na Wafilisti akomboe Israeli. Sema amen. Sasa hujui hako katoto kako kadogo assignment yake ni gani kwa Mungu? You don't know. Unajua? Sema sijui. Bwana asifiwe sana.
Basi kafanya kazi yako. Kazi yako ni kumtunza na kumpeleka kwa ye. Bwana asifiwe sana. Manoah and the wife, they were given some instructions. Hebu mtu anikumbushe one of the instructions walikuwa wamepewa na Mungu. One of the instructions walikuwa wamepewa na Mungu. Mam Jane. Amen. Asikawe nyolewa nywele yake. Bwana asifiwe sana. Kuna any other instructions? Mam mwingine? Amen. Asikunywe nini? Divai. Bwana asifiwe sana. Even wakati alikuwa mjamzito aliambiwa asikunywe divai. Unajua ni kwa nini? Mtoto alikuwa uhai machoni mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. So kama angekunywa divai ambayo Mungu alikuwa amekataa, angeharibu destiny ya mtoto wa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tujue kwamba kwa hili jambo, assignment za Mungu na watoto wetu zinakuwa already zimetolewa. Sasa sisi we are the custodian, maana tumesoma hiyo Zaburi 127. As children are the heritage. Sisi ndio tunapewa tutunze, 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 tukirudisha kwa Mungu, tukirudisha kwa Mungu mpaka afunguke akuwe vile Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Watoto wengine wanashangaza mpaka wazazi wa. Bwana asifiwe sana. I know it reached a point Manoah akaanza kujiuliza, huyu mtu hii nguvu yote ametoa wapi? Hii mtu anabomoa mpaka gate, anabomoa gate, anabeba anapeleka juu ya mlima. Hii nguvu ametoa wapi? Lakini alikumbuka malaika alikuwa amesema. Bwana asifiwe sana. So the Bible says, and the woman bore a son and called his name Samson, and the child grew, and the Lord blessed him, and the Spirit of God began to move in him. And at times at the camp of Dan between Zorah and Eshtaol. Okay. So itamaanisha Roho Mtakatifu tu alikuwa anangojea tu kakomae tu kazaliwe kakue age ya kutumika, Roho Mtakatifu akakachukua na kakaanza kukomboa Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akapata nguvu ya kuwaua na kukandamiza na kusaidia Waisraeli. Kwa hivyo our children have special destinies before the eyes of God. Bwana asifiwe sana. Sitasoma watoto wengi maana watoto ni wengi sana. We know about baby Moses. We all know about baby Moses. Bwana asifiwe. We call him the deliverer. Bwana asifiwe. Moses was deliverer. He had a special assignment before God to deliver Israelites from captivity. Si ni kweli? Hiyo huduma Mungu alikuwa ameiona na ameiweka na ameiandaa mpaka wakati ukafika, mtoto akazaliwa. Kulikuwa na changamoto, but God preserved Moses to accomplish his mission that God had given them. And so many children, and so many children. Luke chapter 2 tunaona Yesu, baby Jesus, he is the savior of mankind. That is the destiny that God had placed in him. But Yesu, Mungu akapeana Yesu kwa Mary na Joseph. Nao tunawaona wakipelekea another Joseph of Arimathea, not Arimathea, Simeon pale church, the priest. Bwana asifiwe. Tunakumbuka Yesu akipelekwa church, maana ni sheria ya Mungu watoto warudishwe kwa Mungu. Mungu anakupatia kipawa alafu unamrudishia. Si hata Hana alimrudishia Mungu? Ama Hana hakurudishia Mungu? Leo sijai funza, lakini leo nafunza, kwa hivyo ukiona nikiuliza swali mkubali tu. Na hata nikifunza vile haifuzagwi, yale mkubali ni Maina anafunza. Na leo ni Children's Day, kwa hivyo naongea watoto, watoto, watoto. Bwana asifiwe. Anaitwa aje? Ana. Si alikosa mtoto? Si alilia sana? Mungu si alisikia? Akatengeneza mtoto, na si mtoto tu, mtoto wa destiny. Akaweka destiny. Destiny ya mtoto wa Ana ilikuwa nini? Destiny ya mtoto wa Ana ilikuwa nini? Alikuwa kuhani na nabii. Alikuwa nabii wa kwanza wa Israeli, si ni kweli? Na nabii mkubwa, prophet, a big prophet in Israel. Maana hata ndiye aliteua. Okay, he was a prophet in Israel. I may not forsake the verse, but alikuwa nabii mkubwa kwa Israeli. Na ndiye aliteua the first king na mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati Ana alipompata, alimrudisha kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo ni kazi za wazazi za kuwarudisha kwa Mungu na kuendelea kuwalea, wasikize, wanapelekwa kwa kanisa, naye priest wanafanya kazi yao.
Kina Eli, enda tena usikize tena. Umeambiwa aje? No, enda Bwana asifiwe sana. That is nurturing our children into the way of the Lord. So we have so many children we can talk about. Baby Moses, as I had said, alilelewa katika shida nyingi sana. Mama yake, Mama Dan aliniambia, Baba Dan ndiye alinifunza jina ya mama ya Moses, aliitwa Jochebed. I didn't know, lakini alinisaidia nikajua. Jochebed alilea Moses wakiwa utumwani. Divinely connected ways. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani ilifanyika hivyo? Maana Mungu alitaka destiny ambaye ameiweka ndani ya Moses isiharibi. Bwana asifiwe sana, ya kukomboa Israeli. Kwa hivyo hujui ni nani unalea. Hujui kama huyu mwenye unalea ni yeye atakomboa Kenya. Bwana asifiwe sana. Just bring them up, nurture them very well, take them back to priest, take them to the servants of God. Let them be prayed for. Remove toxins from them. Don't allow the worldly toxins intoxicate them. Usitake waingizwe mambo ambayo ni ya dunia. Na ikafika wakati Musa akafika wakati akasema bas. In Hebrews chapter 11 verses 24 akasema, Biblia inasema Moses, when he became of age, he chose better to suffer afflictions with the people of God than to enjoy the pleasures of Egypt. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha ilifika wakati Musa akajijua, alipojijua aliamua. Bwana asifiwe. Mchungaji wetu huwa anatengeneza program. Watoto wakifika level fulani wanaombewa maombi ya kujijua. Bwana asifiwe sana. Wanasema kutoka sasa Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. So Moses akajua mimi ni ufalme ule, kwa hivyo sitaki huku, nitaenda huku. Bwana atusaidie sana. So it is our responsibility as parents to continue bringing up our children into the way of the Lord. Hatutasoma lakini nitataja tu as I conclude. Ephesians 6:4 inasema kwamba fathers, do not provoke your children, but rather bring them up into the ways of the Lord. Bwana asifiwe sana. That is instructions. See, Biblia ikisema fathers, not only fathers, because fathers means source. But in the bracket anaongea kuhusu waza. Do not provoke your children into anger. Do not make them to be discouraged. Yaani tusiwavunje moyo, tuwatie nguvu na tuwapende. Bwana asifiwe sana. Let us love them. As it is in the book of 1 John chapter 4 verses 18. Maana perfect love casts away fear. Because if we continue to love them, what have courage in their lives, and if they will have, eventually when they have courage in their life, wataweza kujijua wao ni nani. Bwana asifiwe sana. I think tutasomewa hiyo. 1 John chapter 4 verses 18.
Ni Yohana wa kwanza 4 mstari wa 18. Yasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Amen, amen. Asante sana. Kwa hivyo tusiwaweke hofu watoto wetu. Let us love them perfectly. Love them. Maana perfect love casts away fear. Because fear is for punishment. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia haijasema ati kusiwe na punishment. Hata hatusema punishment, tunasemaga discipline. But here the Bible is talking about perfect love. Bwana asifiwe sana. An example of a perfect love is seen in the book of Matthew kuhusu the prodigal son. You remember the story of the prodigal son? That was a son that had erred. He has done bad. Maana alichukua pesa na akaenda na kufanya mambo mabaya. But when he came back, the Bible says his father received him very well. Isn't it? Baba yake akampokea tena, akamkumbatia na akasema, kama ulikuwa umekufa na sasa umerudi. That is perfect. Perfect. What does it mean? Kuna saa ingine watoto wetu wanakuwa ungovernable, unmanageable. They lose our control. But maana Pale foundation uliweka neno la Mungu, they will come back. When they come back to you, embrace them. Bwana asifiwe sana. Embrace them na uwapatie perfect love. Na ukiwapatia perfect love, watakuwa watoto wazuri. Bwana asifiwe sana. Watoto hawako, lakini nilikuwa niwaambia kwamba na nyinyi watoto, obey your children. Ephesians 6:1, obey your parents in the Lord. And that is good because in Moses, Isaac was a baby, was a boy, but he obeyed his father up to the altar. Up to the... Bwana asifiwe sana. Imagine kijana Isaac, because of his obedience to the father, he was loyal to the father. Naye baba yake kunamaanisha he was not provoking Isaac in a bad way. Alimpatia perfect love. Baba yake akisema tupitie hii tutapitia, twende hii tutapitia. Anaenda tu. Na kwa sababu watoto ni curiosity, tulisema kazi yao ni curiosity. Anamuuliza na sasa juu tunaenda na naona punda na naona kuni na tunaenda kufanya dhabihu, kwani mbuzi iko wapi? Bwana asifiwe sana. Isaac anamwambia Mungu atale. Abrahamu anamwambia Mungu atale. Children obeying their parents. Mpaka akaenda kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Hivyo watoto wetu watutii mpaka kwa madhabahu, mother in the altar of God there is provision. Bwana asifiwe sana. Kwenye madhabahu ya Mungu kuna mafanikio, kuna baraka, kuna kuonekaniwa, and the destinies of our children will be realized in the altar of God. God bless you.
Huyu ni mwalimu ama ni mwanafunzi? Tumpatie mwalimu makofi. Sincerely, Elder Maina, you are a good teacher. Nisaidieni kumwambia hivyo jameni. By the way, Mungu alinipa hii madhabahu niichunge, na hiyo ndiyo kazi yangu. And anything coming from here lazima ipitie kwa moyo wangu. I must let you know, nimekupatia score ya 90. And I'm also proud that is my son. So I can take pride kwamba I'm bringing up a good son and a good teacher. Hiyo mambo umeongea mengine ni mysteries. So God bless you so much. And I think I want to promise you something. Hiyo kitu inafaa irudiwe wakati watoto wako. Now, tulikuwa tumeorganize tuwe na watoto, but they came up with another different program. So we are really sorry about it. Lakini itairudia. Lakini wazazi, nimeona kusema kweli kuna kitu tunafaa kujua. Bwana sifiwe. Kuna mambo mengi mwalimu ameongea inanigusa, naona oh, I wish I knew when I was having little babies. I didn't know some of these things. Your child is a destiny carrier. That one is very strong. Mtoto wako amebeba hatima kubwa sana, lakini wakati mwingine kwa kutojua na kuelewa tunakosa kuwatunza watoto. Hilo neno tumelitumia wakati mwingine, lakini leo imekuja kwa njia ingine. Wakati unatunza mtoto wako, unatunza destiny. Kuna kakitu kalikuja kwa simu, sijui kalitoka wapi, nikakasoma. Kuna mfalme leo anatikiza dunia, anaitwa Putin. Sijui nani aliona kakitu. Alisema ya kwamba wakati mmoja kulitokea vita, na hiyo vita ikawa kubwa, watu walikuwa wanakufa. Na siku moja huyo mama akajipata ametupwa kwa ile lori ya wale watu walikuwa wamekufa wanaenda kutupwa. Lakini baba yake ambaye alikuwa askari vitani, aliposikia kwamba mke wake amekufa na amewekwa kwa lori, akaifuata akasema, simameni, kuna mke wangu ndani ya hiyo gari, na hata kama amekufa nataka nimzike mimi. Na wakati alienda akapata huyo mama ana kapumzi kidogo, akamuokoa akampeleka kwa hospitali.
Akawa alikuwa mjamzito, alizaa mtoto na akakufa, na baba yake pia akakufa, na leo ndiye mfalme wa Russia, anaitwa Vladimir Putin. Mama hakujua amebeba mtoto aliye na destiny, na kile kitu leo mwalimu ameweka kwa mawazo ya mzazi ni ya kwamba elewa, mtoto wako ni zawadi. Wazazi, mtoto ni zawadi, atunzwe kama vile unatunza kitu kizuri, na hiyo kitu tu hii. Hata wakati mnaona tuna watoto hapa, please ensure unatunza huyu mtoto. Si lazima uwe mama, hata huyu mtoto. Wengine hawana wazazi wao hapa, lakini let us, hebu tuwe na upya, yani tuwe na another new yani reformation ya kwamba tuwatunze watoto sababu wamebeba destiny. Bwana sifiwe. Mtoto kama Kenyatta alikuwa mtoto siku moja, kijana tu. Wale mnawaona wengi akina Obama, wengine walikuwa very prominent inventors kama Isaac Newton, watu kama those Wright brothers ambao walianzisha usafiri wa ndege, walikuwa na wazazi. But I'm very sure siku moja niliongea kuhusu Ben Carson kwa sababu nilisoma ya kwamba mama yake alimlea akiwa single mother. Si ya kwamba hakukuwa na baba, alikuwa na baba, lakini along the way aliwasahau. Ben Carson ambaye amesifika sana Marekani, alikuwa amebeba destiny kubwa, lakini mama hakujua, lakini akafanya sehemu yake. Mzazi, do your part. Nasema do your part, the rest achia Mungu. Kuna mzee alikuja hapa na akaniandikia message wakati aliona naombea watoto, akafika nyumbani, sijui na si, I don't put grudges on that. Akaniandikia akaniambia, "Pastor, kwa kuwa naombea watoto, Mungu aliniambia ndani ya hao watoto uliombea mmoja atakuwa kiongozi maarufu sana kwa hii nchi." I don't doubt sauti ya Mungu. Kile mimi nataka niseme, tutunze watoto. Another good example my brother ametoa, naisemanga wakati mwingi, that a young child is like a virgin land. Ile udongo ambao una rutuba ni mzuri. Ukile utapanda ndio itadetermine yani umaridadi wa ule mchanga. Tupande mambo mazuri ndani ya mchanga unaitwa watoto wetu, na hatimaye tutaivuna. Bwana wetu asifiwe. Let me tell you, church, and for sure you know this. Hakuna kitu inapatia mzazi pride kama kuona mtoto ambaye amefaulu kwa maisha, na bila kujua, na mwalimu amesema hivi, bila kujua, sometimes we fail to participate, we fail kuwa waelekezi wazuri, tuna fail kuwaelekeza kwa njia za Mungu, na wakati atafail kwa maisha, utakuwa mzazi aliye na kilio. Mithali 10 na mstari wa kwanza inasema hivi ya kwamba mtoto mwadilifu anakuanga ni heshima kwa baba, na mtoto mkorofi anakuanga ni kilio kwa mzazi. Let us just have this one thing in mind. I am bringing, ninaleta, nina adaa mtoto ambaye atakuwa baraka, atakuwa furaha, not only to me, to the community and also to the nation. Bwana sifiwe. Najua mtoto akiwa mzuri anakuanga ni wa nani? Ni wa nani? Akiana baba, from there anakuanga ni wa nani? Sema ni wa kijiji. Mtoto mzuri ni wa kijiji. Kama wakati tunaijinia kwa eneo yetu tunajivunia yeye, hata tunakaa karibu na engineer fulani. Kwangu tumepakana na pilot fulani. Na wakati kuna mwizi eneo ya kwenu, hawezi ambia watu mimi ile sugu sana mwizi, mimi ni neighbor yangu.
Hata hutaki watu wajue, lakini yule ambaye ni daktari, mimi nakaa, daktari ni rafiki yangu, hata ni yeye anakuja kunitibu, sababu ana sifa nzuri. Watoto wetu jameni, wamebeba destiny. Wow, wazazi, I wish hii message mtaibeba vizuri. Let me tell you, tazama watoto wako, watazame, anza kuona destiny kubwa ndani yao, na wewe ukiwaombea, hata ukiwaongelesha, na hiyo nilikataza wazazi wakati mwingine waitage ile majina mazuri, we daktari, mwite hivyo, bara kumwambia we unakaa fulani wa fulani, mwite majina mazuri, mtabirie, sababu amebeba destiny kubwa. Mwalimu amenipatia lesson ya kurudisha a lot of times. God bless you. Mpatie makofi mara ya mwisho. So nataka sasa tuingie kwa program ya watoto.